Ila tu kinachotakiwa kufahamika ni kuwa I am no longer the same. Nadhani ni ngumu kwa watu kuamini, maybe mtaona kwamba ndio jinsi alivyo and kutokana na historia yangu, lakini pia tufahamu kila kitu kinawezekana since hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Nimeumia sana, nimeumia sana sana, lakini kikubwa na cha thamani kupitia hili nimejifunza mno, na nadhani hiyo soma ni faida yangu. Kwa sasa watakaoamua kutumia hiyo against me waendelee, na sitolaumu, sababu ndicho ninachokistahili. Lakini pia nawashukuru wanaoendelea kusimama na mimi kwenye nyakati zote, na nawaahidi kuwa tofauti. Mimi sio mkamilifu, I'm not perfect, kusema kwamba sitokosea, na mi pia bado ni binadamu, lakini naahidi yatakuwa ni makosa tu, I mean, makosa ambayo nitakuwa nayafanya, kwa sababu as a human being we all make mistakes. Hayatakuwa ni makosa makubwa kama hili, yatakuwa tu ni makosa ya kibinadamu na sio upumbavu wa kiasi hiki. Kwa mara nyingine tena naomba radhi ndugu zangu, jamaa na marafiki na wote ambao wakiwa wamekuwa wakinisupport kwa moyo mmoja na mapenzi yote, bila kumsahau mamangu mzazi ambaye nadhani yeye ndio anayeumia kuliko mtu yoyote mwingine. Hakuna marefu yasiyo na ncha, na leo nathubutu kusema kwa mdomo wangu, nimefunga jalada la utoto, nimefunga jalada la ujinga, nimefunga jalada la upuuzi na kila aina ya maumivu niliyowahi kusababisha kwa watu wangu. Naomba radhi kwa hili lililotokea na kwa ajayo ambayo siyajui, maybe anaweza akaambatanika na ile ambalo limetokea, na namuomba Mungu aniongoze kwa maisha yangu mapya, kwa sababu naamini Mungu ndio muweza wa yote. Napenda tena kusema asanteni sana kwa kuitikia wito wangu. Nawashukuruni sana and